Huu mkasi unakata au mmemtegeshea tu Mheshimiwa Waziri? Kata, kata.
Kata.
Kata mwanangu, kata.
Kata.
Mkasi wako mwenyewe.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Oye, vigelegele, oye.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa amefanya ziara ya kikazi mkoani Manyara ambapo ametembelea wilaya Hanang' pamoja na wilaya ya Mbulu. Amekagua ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 1 katika mji wa Katesh, ambapo pia ameahidi kuongezwa kwa kilomita 1 ya kiwango cha lami katika mji wa Katesh. Lakini pia Waziri Bashungwa amekagua ujenzi wa kituo kipya cha mabasi Katesh katika halmashauri ya wilaya Hanang', ambapo hajaridhishwa na kasi ya ujenzi wa kituo hicho, ambapo amesema serikali tayari imekwisha kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuanza ujenzi tangu mwezi Februari mwaka huu, lakini mpaka sasa ujenzi huo unasuasua na kulingana na mabadiliko ya mkataba, ambapo pia Bashungwa ameviagiza vitengo vya manunuzi vihakikishe vinachambua kwa kina wakandarasi wanaoomba kazi za ujenzi ili kuwapata wenye weledi na wakifanya kazi kwa thamani ya fedha inayotolewa iendane na kazi iliyofanyika. Lakini pia Waziri Bashungwa amepiga marufuku halmashauri zote nchini kuacha tabia ya kuvuka na fedha mwaka mwingine wa fedha bakaa na kuzielekeza kwenye matumizi yasiyofaa. Bashungwa alitoa kauli hiyo alipokuwa akikagua ujenzi wa shule ya sekondari Lalaji iliyopo katika kata ya Lalaji halmashauri ya wilaya Hanang' mkoa wa Manyara. Amesema kuwa kumeibuka tabia ya halmashauri kuvuka na fedha mwaka mwingine wa fedha na kuzielekeza kwenye matumizi yasiyofaa ikiwemo safari zisizokuwa na tija badala ya kuzielekeza kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Akiwa wilayani Mbulu, Waziri Bashungwa amepongeza halmashauri ya wilaya ya mji wa Mbulu kwa kusimamia kwa weledi miradi ya maendeleo inayotekelezwa na halmashauri hiyo, ambapo katika hatua hiyo Waziri Bashungwa alifungua madarasa mawili ya shule ya sekondari Murai na jengo la maabara ya fizikia katika shule ya sekondari Hainu. Amesema miradi hiyo imejengwa kwa viwango vya thamani ya fedha iliyotumika imeenda sambamba na majengo yaliyojengwa. Pia Waziri Bashungwa ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa vituo vya afya viwe vimekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi ifikapo Disemba 30 mwaka huu.
Na wewe mkandarasi usipobadilika tutakubadilisha. Tumeelewana? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi maelekezo yangu ni hayo. Mheshimiwa DC, hapa huo unapita mara kwa mara. Ukiona kuna kusuasua, tuna trigger clause kwenye mkataba, huyo anaondoka, tunaleta mkandarasi ambaye atafanya kazi usiku na mchana. Teknolojia ipo, hata usiku unafanya kazi. Shida iko wapi? Wewe lazima certificate tulipe, wananchi wapate huduma. Kuna tabia ya halmashauri kwa makusudi wanabakiza hela mwaka wa fedha unapokaribia kuisha ili iende kwenye mwaka wa fedha unaofuata, alafu hiyo bakaa wanaitumia kwenye matumizi ambayo ni ya hovyo. Hata hapa Hanang' kuna safari mlikuwa mmeziandaa mkaziahirisha. Uongo ukweli?
Ni kweli.
Kwenye matumizi yapi mnatumia hizo safari?
Tulikuwa hatujapeleka madiwani ya ingekuwa kwa Bakari.
Kwenye bakaa. Sasa hiyo tabia nimwelekeze kaimu katibu mkuu, halmashauri zote zitupe tathmini ya hiki ambacho nimemwambia DT asome, na tujiridhishe hiyo bakaa inaenda kwenye fedha za maendeleo, sio kwenye matumizi ya posho na nini. Tumeelewana? Kwa mrudi tena kwenye utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, muyapitie upya matumizi ambayo hana tija kutoka kwenye bakaa, achana nayo. Hapa nimekuja mnasema tunahitaji bweni. Kwa nini serikali kuu ilete fedha na wakati kuna bakaa? Kwa nini hamjaniambia kwenye bakaa tunatoa kiasi hiki, tunaweka msingi, basi changia kiasi fulani? Lazima tubadilike.
Wananchi wa Gorimba wanatembea kilomita 30 kuja hapa, na asili yetu si wafugaji, na pia tuna tabia ya kuhamahama. Wengi wako Bagamoyo, wengine wako mpaka Lindi. Sasa kama hakuna bweni, maana yake familia ikihama mtoto shule ni shida. Swala la bweni kwa hapa na maeneo yetu mengi, kwa sababu sisi ni wafugaji, bado hatujaelimika kiasi cha kuanza kufuga kisasa. Mtusaidie kwenye shule zetu tupate mabweni. Lakini tuishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ndio shule ya kwanza mimi nilipoanza uongozi. Kuhusu swala la hizi fedha za miradi ikienda kwa wale ambao wanatekeleza mradi, Halmashauri ikisimamia inakuwa na jicho la ziada.